Kabla hujafa hujaumbika. Kama ilivyo kawaida yetu kila siku kukuletea habari mbalimbali, na leo tena tumekuletea hii ambayo inaweza ikakugusa moyo kwa namna moja au nyingine. Oliver alikuwa akifanya kazi za ndani sehemu fulani, na siku moja alipoamka asubuhi aliosha vyombo, na baada ya hapo alipokuwa akisafisha sehemu aliyokuwa akioshea vyombo aliteleza na kuvunjika uti wa mgongo. Baada ya hapo akawa wamemweka ndani tu, mwili wake ukiendelea kuoza, na mwisho wa siku waajiri wake wakaamua kumrudisha nyumbani kwa dada yake ili akafie nyumbani kwao. Na unayemuona anayelia hapo ndiye huyo dada yake. Mpenzi mtazamaji, naomba twende sambamba mwanzo mpaka mwisho uweze kujua kile watu walichokifanya kwa Oliver. Msichana huyu alikuwa akiishi maisha yake kama kawaida, lakini miaka 7 iliyopita alikumbwa na ajali mbaya sana iliyokaribia hata kupoteza maisha yake. Tangu siku hiyo maisha yake yamekuwa hatarini sana. Alipoteza matumaini kabisa, na huenda ujio wetu kwake leo ukarejesha matumaini kwenye maisha yake. Kutana na msichana ambaye amekuwa katika mateso kwa miaka 7 mfululizo huku akiozea kitandani. Hakuna mtu aliye salama dhidi ya majaribu na misukosuko ya maisha. Yaani kwa kweli haya mambo mara nyingi humkuta mtu ambaye Mungu huwa anampenda sana, na pia ni sehemu ya mpango wa Mungu ambao mara nyingi huwa wa ajabu lakini ni mwema. Na pia majaribu hayo yanatufanya tuwe kitu kikubwa zaidi.
Ndimo nari ndi koza amasahani, kwa kundi umara koza.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nikiosha vyombo, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2014. Baada ya kumaliza kuosha vyombo, nilitaka kusafisha lile eneo la kuoshea vyombo, ndipo nikateleza na kuanguka chini. Kitu cha mwisho nachokumbuka ni kwamba nilijikuta tu ghafla niko chini. Nilikuwa peke yangu, mgongo wangu haukuwa ukifanya kazi tena. Ilibidi nijivute hadi kitandani. Usiku mzima nilipata maumivu makali ambayo sijawahi kupata kwenye maisha yangu. Nilipoamka mgongo ulikuwa unauma kupita kiasi. Tuliamua kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nilikaa huko kwa wiki 2, lakini maumivu yalizidi kuongezeka. Tukajaribu kununua dawa za kutuliza maumivu kutoka kwenye duka moja hivi la dawa, na zilisaidia kwa muda tu. Lakini baada ya miezi kama miwili hivi mgongo wangu ulianza kuvunjika taratibu. Nilihisi kama kuna uvimbe nyuma ya mgongo wangu. Ndipo safari ya kwenda hospitalini ilipoanza rasmi. Waliponipima waligundua kwamba mifupa ya uti wa mgongo ilikuwa imeharibika vibaya mno. Kutokana na kuhama kutoka hospitali moja hadi nyingine na kusubiri miadi tofauti tofauti, nilikaa mwaka mzima bila kupatiwa matibabu yoyote yale. Na kwa sababu ya ucheleweshwaji huo, mgongo wangu uliendelea kuharibika zaidi, yani ulianza kuoza. Madaktari waligundua pia kwamba nilikuwa na kifua kikuu kwenye mifupa yangu, yani TB ya mifupa. Nikaanza dawa za TB ambazo huchukua mwaka mzima. Wakaniambia pia ni lazima nifanyiwe upasuaji. Lakini hapo ndipo changamoto za kifedha zilipoanza. Madaktari wakaniambia nirudi nyumbani kwanza, na nikirudi tu nikishapata pesa ndio wataendelea na matibabu. Nilikaa muda mrefu sana nyumbani nikiwa naumia. Baadaye nilizidiwa na kumwambia mama twende hospitali tena. Tulipofika nikamweleza daktari hali yangu ilivyokuwa mbaya, na nikamwambia kwamba hatuna pesa kabisa. Akanijibu suluhisho pekee ni kwenda kwa uongozi wa hospitali, wanaweza kusaidia watu kulipia gharama za matibabu. Akaniandikia ripoti ya kimatibabu pale, kisha nikaipeleka huko ofisini, nikawaachia namba zangu. Baada ya wiki 3 uongozi walitupigia simu, na nashukuru Mungu bahati nzuri ikawa upande wetu, walikubali kunisaidia. Nikarudi hospitalini na kulazwa. Baada ya wiki 3 nilifanyiwa upasuaji.
Hali hiyo ilidumu kwa muda mrefu sana na nilikaa hospitalini takriban miezi 7. Mwanzoni nilianza kuona hali inaboreshwa kila siku, ingawa bado kulikuwa na maumivu fulani hivi. Nilipelekwa nyumbani. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nilianza kupona taratibu. Ikafikia kipindi nikaweza kukaa kabisa. Kabla ya upasuaji, miguu yangu ilikuwa haifanyi kazi kabisa, lakini baada ya upasuaji nilianza kupata hisia, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni kama imepigwa ganzi. Walinipa magongo ili nijifunze kutembea upya. Baada ya muda nilianza kusimama na kutembea bila msaada wa magongo. Nilikuwa nikipona vizuri kabisa. Nikaanza kufanya kazi ndogo ndogo kama vile kuosha vyombo, kufagia, hata kwenda kanisani pia nilikuwa na uwezo wa kwenda. Yaani in short nilikuwa nimepona kabisa. Huwezi amini nikakaa kama miaka 5 bila kusumbuliwa tangu mara mwisho nifanyiwe upasuaji. Lakini mwanzoni mwa mwaka huo ugonjwa ukanirudia kwa nguvu zaidi. Nilianza kuhisi joto kali mgongoni, homa na maumivu makali kuanzia juu hadi chini ya uti wa mgongo. Nilishangaa sana kwa sababu hata moyo ulikuwa unauma tofauti. Pia nilikuwa nikihisi maumivu tofauti sehemu ya moyo. Kwa kuwa huwa nafanya ukaguzi wa afya mara kwa mara, nikaenda hospitalini kuchunguzwa. Waliponipima wakagundua kuwa vile vitu walivyokuwa wameniwekea mgongoni vilikuwa vimevunjika vipande vipande. Wakanielekeza kwa daktari aliyenifanyia upasuaji awali. Nilipomuona aliniambia lazima nifanyie tena upasuaji. Nikamwambia unajua kilichotokea mara ya kwanza, hatukuwa na pesa na leo pia hatuna pesa. Akasema rudi kwa familia yako, tafuteni pesa kwanza kisha mtarudi. Nikamuomba niandikie ripoti nyingine ili tuombe msaada. Baada ya wiki 4 walitupigia simu. Kiukweli nikapiga magoti na kumshukuru Mungu nikijua kwamba amekubali tena. Lakini nilishtushwa sana na majibu yao. Safari hii walikataa kabisa kunisaidia. Walisema mfumo umebadilika na majukumu yameongezeka, hawataweza tena kumlipia mtu gharama za matibabu. Kiukweli nilivunjika moyo sana. Nilizama kwenye mawazo mazito, sikuwa tena na la kufanya. Nikaamua kurudi nyumbani na kungoja Mungu aamue atakachoamua. Kitu pekee ninachofanya kwa sasa ni kula na kulala tu, huku nikiomba Mungu amlete msamaria yoyote mwema aje kunisaidia.
Byaradutunguye kuko twari tuzi neza ko nta bushobozi dufite bwo kubasha kumuvura.
Tulishangazwa sana na majibu yao kwa sababu tulikuwa tunawategemea kupita kiasi. Tuliamini kabisa kuwa wangetusaidia kama mwanzoni. Siku hiyo dada yangu alilia usiku kucha, na nilikuwa siwezi kufanya chochote zaidi ya kumbembeleza na kumfariji. Akili yangu iligoma kabisa kukubali kwamba mwanzo alimsaidia, lakini leo amekataa kabisa. Na sasa madaktari wamemwambia asijihusishe tena na kazi yoyote au harakati yoyote inayoweza kutikisa mwili wake. Tulipewa nyumba hii kwa sababu tulikuwa tukiishi mbali sana na hospitali, na kiukweli maeneo ambayo tulikuwa tukiishi huko yasingekuwa rafiki sana kutokana na afya yake, na kama tungekaa huko basi ingeweza kuzidisha hali yake ya ugonjwa. Ilibidi tuwe karibu na hospitali ili kama kuna dharura iwe rahisi kufika. Ndio maana tukapewa nyumba hii, na walitupa kwa sababu hatuwezi kumudu kulipia kodi.
Hari umuntu twari turi kumwe Mbona afite telefone arimo kureba ukuntu mugenda mufasha abantu,
Asubuhi moja nilipoamka, dada yangu akanipigia simu akaniambia yupo hospitali. Wakati huo nilikuwa na mtu fulani hivi, alikuwa akiangalia video za Afrimax. Na baada ya kuiona Afrimax, nikamwambia dada yangu, kuna watu hawa wa mtandaoni huwa wanasaidia sana. Kwa nini tusiwatafute tuwaombe msaada? Labda wanaweza kutusaidia. Dada yangu aliona kama haitawezekana, ila tukajaribu kuandikia ujumbe. Na leo hii nashukuru sana kwa kuwa mlitufikia. Naomba kwa yeyote mwenye moyo wa huruma na upendo awe msaada kwenye kumpatia dada yangu matibabu ili aweze kupona, kwa sababu kumuona katika hali kama hii kunaumiza moyo wangu.
kuko kumubona ameze gutya ntabwo binshimisha.
Usisubiri mambo mazuri ya kufikia wewe tu. Ukiweza kutoa na kutenda mema kwa wengine, utaiweka dunia kwenye mwanga na matumaini, na hata wewe mwenyewe utafarijika kwenye nafsi yako na utakuwa na matumaini. Hakuna mtu asiye na faida duniani, hususan yule anayependa kupunguza mizigo ya watu wenye uhitaji. Mpenzi mtazamaji, baada ya kukutana na familia hii kwa mara ya kwanza, tuliweza kutengeneza kampeni na kuondoka ili tu watu waweze kumsaidia. Na unataka kujua ni kipi kilijiri? Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Nyuma y'aho muviriye kunsura,
Siku moja nakumbuka nikampigia daktari wangu simu ambaye mara nyingi huwa ananihudumia huko hospitali ili tu anipe tarehe ya miadi ya kwenda. Lakini ilipofika siku yenyewe, daktari akaniambia kuna kifaa muhimu hakipo, hivyo akalazimika kuahirisha miadi yangu. Ikabidi nirudi nyumbani, lakini baadaye upasuaji ulifanyika na ulifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Ilikuwa ni mara ya mwisho ya kufanyiwa hivyo. Nilipatiwa miguu bandia mipya, yani kiufupi kila kitu kilienda vizuri sana. Siku iliyofuata wakanionyesha video zangu namna nilivyokuwa nikiteseka kwa miaka 7 iliyopita. Kiukweli maumivu nilikuwa nikipitia siku hiyo hayaelezeki. Yaani nikiyakumbuka hadi leo bado nahisi kama maumivu tena. Lakini ilikuwa ni kwa sekunde chache tu wakanionyesha miguu, alafu wakaniweka tena kitandani. Madaktari wakaniambia nisilale mkao mmoja, lazima niwe najigeuza ninapolala. Na kwa kifupi, kipindi hicho kugeuka tu kitandani ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwangu. Nilipokuwa najigeuza nilihisi maumivu makali sana, lakini walikuwa wakinisaidia kila siku mpaka pale nilipoanza kujigeuza mwenyewe bila msaada wa mtaalamu wa mazoezi ya mwili wala mtu yoyote. Na sasa kila nikikaa mwenyewe nikinywa chai najishangaa na kumuuliza Mungu, kweli ni mimi niliyekaa hivi mwenyewe? Maana kuna kipindi hata kukaa tu au kutembea ilikuwa ni ndoto kwangu. Kutokana na umaskini, sikuwa hata na wazo kwamba siku moja ningeweza kusimama mwenyewe kama hivi nilivyo sasa. Lakini leo hii moyo wangu umejaa sifa na shukrani kwa Mungu. Naamini si muda mrefu nitakuwa nikikimbia kabisa.
narahagarara nkatitira nkatitira umubiri wose.
Lakini kusimama tu haikuwa rahisi. Baada ya upasuaji, kila waliponisimamisha mwili wote ulikuwa ukitetemeka, hasa hasa miguu ilikuwa ikitetemeka vibaya mno. Nilikuwa naogopa hata kujaribu mara kwa mara. Nilikuwa siwezi kufanya peke yangu mpaka niwe na msaada wa kifaa maalum cha kunisaidia kutembea, na kifaa hiko kilikuwa kikinisaidia kusimama polepole. Nikaanza kujifunza kutembea kama mtoto mdogo. Msichana huyu anafurahia sana na kumsifu Mungu kwa vile namna Mungu alivyomuonekania kwenye maisha yake. Kutokana na maneno anayosema Olivia, Mungu amempendelea kuliko mtu mwingine yoyote.
Imana inkunda cyane, ari mbona inkunda no kurusha abandi bose.
Najua Mungu ananijali sana na naamini ananipenda zaidi ya mtu yoyote hapa duniani. Kila nikikumbuka yote aliyonitendea, kuanzia ajali hadi pesa za matibabu na sasa kusimama tena kwa miguu yangu, najikuta nabubujikwa na machozi ya shukrani. Hii ni kazi kubwa mno, tena ya ajabu sana. Ndio maana nitaendelea kumshukuru Mungu siku zote za maisha yangu. Wakati bado nikiwa mgonjwa, watu wengi walikuwa wakiniambia kwamba nitakufa, na hata mimi moyo wangu nilikuwa nikihisi hivyo hivyo. Nilianza kujiandaa kisaikolojia kama vile mtu aliyekaribia kuondoka hapa duniani. Maumivu mwilini yalikuwa makali sana kiasi kwamba nilifikiri kufa ndio suluhisho pekee la kupumzika. Nilifikiri pia nikifa, dada yangu pia hatateseka sana kwa sababu yeye ndio mtu pekee aliyekuwa akinihangaikia. Hayo ndiyo mawazo niliyokuwa nayo wakati huo, lakini ni Mungu tu pekee mwenye neno la mwisho juu ya maisha yetu.
Nilipopewa magongo ya kutembelea, kulikuwa na mtaalamu wa mazoezi aliyekuwa akihakikisha miguu yangu inapata nguvu ili niweze kutembea mwenyewe. Niliporudi nyumbani kutoka hospitalini, bado nilikuwa na maumivu makali sana, na kila mara nilipokuwa nikipata maumivu au kuumia, madaktari walikuwa wakiniletea dawa za kupunguza maumivu. Kwa sasa sehemu zinazonisumbua ni magotini, mgongo na uti wa mgongo. Kiukweli sehemu hizo bado hazijapata nguvu kabisa, lakini kwa jinsi tunavyoendelea na matibabu, tuna imani kubwa kwamba muda si mrefu nitaweza kukimbia, kuruka na kufanya mazoezi ya mwili mwenyewe bila hata msaada wa mtu yoyote.
Hano hari hasigaye honyine, nta muntu wari uhari.
Wakati dada yangu alipokuwa hospitalini, nilihakikisha nipo karibu naye kila mara, huku nikiendelea kuhudumia pia hapa nyumbani. Ilibidi nifanye mambo mengi kwa wakati mmoja. Kama nilivyosema kwenye mahojiano ya awali, niliapa kwamba sitakubali kamwe kumwacha dada yangu hata iweje. Dada yangu Fieti anakumbuka kipindi kile nilipokuwa nalia sana. Nilikuwa nalia bila kuweza kujizuia. Hata maneno hayawezi kueleza furaha nilionayo kwa sasa ndani ya moyo wangu.
Nanjye njye nari mfite amatsiko yo kuba nagutse.
Wakati walipomfanyia upasuaji, nilikuwa na wasiwasi sana. Nilijiuliza kila wakati, sasa ni nini kitatokea baada ya hapa? Nilijikuta tu nikiwa na bahati ya kushuhudia hatua ya kwanza kabisa. Nilishangaa sana nilipomwona amekaa, na nilipomwona ameketi, nililia machozi ya furaha. Baadaye nilimwona akisimama kwa miguu yake na kutembea tena. E Mungu wangu, nilihisi furaha sana isiyoelezeka. Kwangu mimi hiyo ilikuwa ni kama muujiza. Nilidhani kwamba mtu aliyekaa chini ndani ya miaka 7 huku akiendelea kuoza, kusimama kwake itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Lakini nikaja kumshuhudia akisimama mwenyewe kwa miguu yake miwili.
Ahantu dufite ikibazo cyane cyane.
Na tangu siku hiyo hadi leo, maisha yetu yamejaa furaha na matumaini. Changamoto tulionayo kwa sasa ni kwamba alishauriwa aende kwa dokta wa mifupa mara 4 kwa wiki, lakini kwa sababu ya ukosefu wa pesa anaweza kwenda mara 2 tu kwa wiki. Fedha zote tulizokuwa nazo zilitumika hospitalini. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha hatua hiyo ya kwanza, na kwa mara nyingine tena nawapongeza na kuwashukuru kwa dhati wale wote waliotoa msaada kwa ajili ya matibabu ya dada yangu. Baba wa mbinguni awabariki kwa namna ya kipekee.
Hari igihe wumva kuvuga ngo murakoze bidahagije.
Kuna wakati maneno ya asante hayatoshi kabisa kuelezea shukrani zangu. Kitu pekee ninachowaombea ni baraka kutoka kwa Mungu na azidi kuwafungulia njia zenu. Watu hawa walifanya jambo kubwa sana kwenye maisha yetu. Waliniokoa, walitumia pesa zao, walituombea, walitutia moyo na wengine walikuja kututembelea. Na washukuru kwa moyo wenu wa upendo kwetu. Pia shukrani nyingi kwa timu nzima ya Afrimax. Bila wao dunia isingejua hali yangu niliyokuwa nayo, nilivyokuwa nateseka kimya kimya huku mwili wangu ukiwa unaoza. Kiukweli nilikuwa naumia sana. Asanteni kwa upendo wenu, kwa huduma, kwa msaada na kwa kujali mlionionyesha. Niliwahi kumwomba Mungu kwamba siku moja nitawapokea kwa furaha na hata kuwasindikiza hata mpaka barabarani huko. Na leo hii ndoto hiyo imetimia.
Simpora nkubwira ngo rimwe nzaza hano uduherekeze tugende tugere ku muhanda.
Ndi kuyibona.
Sisi sote tunaishi katika nyumba hii moja. Sote ni sehemu ya juhudi ya kuilinda na kuitunza nyumba yetu. Ukiona jambo ambalo si sawa na halifai, basi ni bora kufanya lililo jema ili tuzibe yaliyo mabaya. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax, msichana huyu tuliweza kumtembelea mara 3. Hapo ilikuwa ni mara ya pili kumtembelea na ilibidi tuondoke kisha turudi baada ya muda kujua maendeleo yake. Unataka kujua mara ya 3 ilikuwaje? Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kama unakumbuka mwanzo wa hadithi yetu nilivyoelezea kwamba tulipowatembelea kwa mara ya kwanza, mgongo wake haukuweza kufanya kazi na walihitajika watu wasiopungua chini ya 4 au zaidi ili kuweza kumuinua.
Wakati huo tulipokuja, dada yake alikuwa akilia sana, alikata tamaa kabisa, na ujio wetu kwao ukawa ndio tumaini la mwisho. Na kama ilivyo kawaida kwetu, kila tunapofanya ziara kumtembelea mtu huwa tunarudi tena baadaye kuangalia kama kuna mabadiliko yoyote yaliyotokea, na mara nyingi huwa hatufiki mikono mitupu. Msichana huyu alikuwa amekaa miaka 7 kwenye kitanda huku akioza taratibu, na hiki ndicho kilichotokea. Hii ndio taarifa ya sasa, na kama unavyoona msichana huyu amekuwa na matumaini makubwa sana ya kuendelea kuishi tena. Na kusihi tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kuona kile watu walichokifanya zaidi kwa mwanamke huyu. Kama una ndoto kubwa, basi ni vyema uishi na ndoto hizo katika moyo wako na kuzifanyia kazi. Kama vile kukata tamaa huletwa na wanadamu, basi hata tumaini huletwa na wanadamu pia. Ndio maana tunapopitia magumu huwa tunathamini zaidi wale waliotusaidia wakati wa giza kuliko wale wanaotaka kusherekea nasi katika mafanikio. Baada ya kupata ajali mbaya sana, msichana huyu alifanyiwa upasuaji kama tulivyosema na akaanza kupona. Alianza hata kutembea baada ya upasuaji wa kwanza. Uongozi wa hospitalini ulimsaidia sana, walimfanyia upasuaji bila malipo, lakini baada ya miaka 5 mbeleni, madaktari waligundua kuwa kulikuwa na kosa lililofanyika kwenye upasuaji ule wa mwanzo. Hali yake ikarudi tena kuwa mbaya, na mara hii ilirudi kwa nguvu zaidi. Alipojaribu kutafuta msaada tena, hakuweza kufanikiwa. Dada yake ambaye ndiye mlezi wake mkubwa wa karibu alituambia kila kitu huku akiwa analia.
Byaradutunguye kuko twari tuzi neza ko nta bushobozi dufite bwo kubasha kumuvura.
Tulishtushwa sana na majibu hayo kwa sababu tulijua hatukuwa na fedha za kumpeleka hospitalini tena. Tulikuwa tumeweka matumaini yote kwa hospitali tukitegemea watatusaidia kama mwanzoni. Usiku ule dada yake alilia usiku mzima. Jambo pekee aliloweza kufanya ni kumbembeleza tu. Akili yangu haikukubali kabisa kwamba mwanzo aliweza kumsaidia, lakini mara hii msaada haukutoka hata kidogo. Lakini sasa hali inaonekana kubadilika. Kuna matumaini zaidi kwa mgonjwa na mlezi wake pia. Walisema baada ya ziara yetu ya mwisho walipata faraja kutokana na kile walichokipata.
Uburibwe buragabanyukaho gatoya.
Kuna mabadiliko madogo yametokea. Ninajisikia maumivu kama vile yamepungua ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Ninatumia dawa za maumivu ambazo zimenisaidia sana kupunguza maumivu ya mgongo. Pia kuna daktari ambaye huwa anakuja hapa nyumbani kunichoma sindano ili kunisaidia hadi pale tutakapopata fedha za upasuaji mwingine.
Ndabibona birahinduka cyane, bifite itandukaniro rya mbere n'iry'ubu ngubu ntabwo ari kimwe. Mbere yararaga aribwa bimwe bikomeye.
Ninayaona mabadiliko yake hata kama hayako wazi kwa macho. Zamani alikuwa analia usiku mzima kwa uchungu, lakini sasa anapata afueni kwa kutumia dawa. Kuna daktari anayemtembelea nyumbani na pia anakuja kwa ajili ya kumchoma sindano kwa ajili ya kupunguza maumivu kwenye mwili wake. Hali haijakuwa kama ilivyokuwa awali, ingawa safari bado ni ndefu, na mimi huwa ninajitahidi kuwa naye karibu kwa kadri ninavyoweza ili asijisikie mpweke. Huwa namuimbia nyimbo, namsimulia hadithi ili ajisikie vizuri na kupunguza mawazo, na hii pia imeboresha hali yake kwa kiasi kikubwa sana. Mojawapo ya changamoto ninazokutana nazo ni pale anaponiambia kwamba anataka kugeuka au pale anapokuwa anatokwa na jasho kwa sababu ya kifaa alichofungwa nacho mgongoni. Wakati mwingine inakuwa joto sana hadi analazimika kukifungua ili aweze kupumua vizuri. Katika hali kama hiyo, inabidi nimuite jirani mmoja ili aweze kunisaidia. Siwezi kufanya hivyo peke yangu kwa sababu naogopa naweza kumuumiza zaidi au hata kuhatarisha maisha yake.
Ari nabwo buryo nabashije kubona imiti nk'iyi bantera, ibinini byo kunywa, bagiye baduhamagara ndanabashimira cyane.
Watu walinisapoti na ndio maana nimeweza kupata dawa ambazo huwa ninazitumia mpaka hii sasa. Wengine walitoa pesa, wengine walinipigia simu na kunifariji, kuniambia nisiwe na wasiwasi, wapo pamoja nami. Kiukweli ilikuwa jambo la faraja kubwa sana kuona watu ambao hata hawanijui wakijali afya yangu kwa kiwango kile.
Kuna watu waliona hadithi yako kupitia Afrimax, waliona jinsi unavyoteseka na jinsi ulivyokosa pesa kwa ajili ya kulipia matibabu yako, wakaamua kukuchangia kiasi kidogo cha pesa, na leo hii tumeweza kukuletea mzigo huo. Kama hautajali, unaweza kuinua mkono wako na kuingiza kwenye hili begi ili uweze kuchukua zawadi ambayo tumekuletea. Kuna watu wengine tofauti pia ambao walitoa ahadi ya kiasi fulani hivi cha pesa, na hao pia watakutumia muda si mrefu.
Mbega
Nguko rero uko bimeze,
Imana ishimwe.
ihimbazwe cyane.
Mwana we, ndishimye cyane, ndanezerewe.
Sifa ziende kwa Mungu. Na washukuru sana watu hawa waliotenda jambo hili kwenye maisha yangu. Kwa kweli sikutegemea kabisa mambo yaende kama hivi. Bwana mbariki kila aliyefikiria na kunipa kile kidogo alichokuwa nacho. Kutokana na kitendo hiki kinazidi kunipa tumaini, na naamini kwamba muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa na huenda nikarudi kwenye hali yangu kama ya hapo awali. Baada ya familia hii kukuona, walitamani pia wakusaidie, na leo walituambia kwamba wanataka kuongozana nasi ili kuleta msaada wao, na kweli wamekuletea msaada.
Hari uwabitubwiriza ubundi mu muco nyarwanda n'umuturanyi iyo arwaye uramusura cyangwa.
Thank you.
Asante sana. Kwa mujibu wa tamaduni zetu, jirani yako anapougua ni lazima umtembelee na ujue hali yake ikoje. Mwanzoni kabisa tulimuona kupitia channel ya Afrimax na tukasema tushirikiane kwa kidogo tulichokuwa nacho, lakini pia tunaleta salamu kutoka kwa dada yangu ambaye naye aliahidi kutoa dola 1000 za Kimarekani kama mchango wake. Tulipoona video yake tuliguswa sana ndani ya mioyo yetu na tukajua ni lazima tufanye jambo kwa ajili ya Oliver. Na leo tumemtembelea, anaumwa sana, lakini tunaamini kwamba baada ya upasuaji atapata nafuu kabisa, atasimama na kutembea kwa miguu yake mwenyewe.
Nabona icyo navuga gusa Imana ibahe umugisha. Ni ukuri bamera umugisha mwinshi cyane.
Sijui niseme nini, ila Mungu awabariki sana.
Kugira bamuvure birangire 7,182,000.
Hospitalini waliomba milioni 7.5 za Kinyarwanda kwa ajili ya upasuaji wa Oliver ili aweze kurudi katika hali yake aliyokuwa nayo hapo awali, na hiyo ni sawa na dola 8,000 za Kimarekani. Ipo milioni 1 ambayo imeletwa na milioni 2 kama ahadi, ingawa bado hatujazipokea. Tuna matumaini kwamba hivi karibuni kiasi chote cha fedha kinachohitajika kitapatikana kwa ajili ya matibabu yake, na kiasi ambacho kimebaki ni kama dola 5,000 hivi za Kimarekani. Aliyeungana na sisi kufanya jambo hili, tunaamini kwamba atakamilisha pia sehemu iliyobaki. Na pia ninatumia nafasi hii kumshukuru kila mtu aliyefikiria juu ya kuokoa maisha ya dada yangu. Baba wa mbinguni awabariki nyote.
Simpora nkubwira ngo rimwe nzaza hano uduherekeze tugende.
Na matumaini ambayo tuko nayo kwa sasa ni kwamba Oliver siku sio nyingi atakwenda kusimama na kutembea vizuri kabisa kama alivyokuwa awali. Na Oliver alisema kwamba siku moja tukimtembelea ataongozana na sisi kutusindikiza pale tutakapotaka kuondoka. Tena atafanya hivyo kwa miguu yake mwenyewe bila kusaidiwa kutembea. Vikwazo havipaswi kukuzuia. Ukikutana na ukuta mbele yako, usigeuke na kutaka kukata tamaa. Tafuta namna yoyote, aidha ni kupanda juu yake au upite katikati au uzunguke pembeni, ili mradi tu uweze kupita. Njia bora ya kuondoa maumivu ni kuyaruhusu uyapitie, na pale unapohisi maumivu na kuvuka upande wa pili, utaona kuna upendo mkubwa sana unataka kuamka ndani yako. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, uona lipi la kusema juu ya kisa hiki? Tuwekee komenti yako na Oliver ataiona. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.